Mimi siamini kama hii sehemu inaweza ikawa nzuri hivi. Yaani wakati natoka kule barabarani nilihisi nakuja kuchinjwa, haki ya Mungu. Haki ya Mungu, yani nakuja kukuta sehemu nzuri, mandhari mazuri. Nimepita huko barabarani huko nakuta watu wanafanya shughuli zao, haki ya Mungu nimetamani hii huu mji. Hizi shughuli za maendeleo nilizokuwa ninaziona.
Ndio.
Baada ya muda mfupi utakuwa bonge la mji. Wenyewe si mnapaita wapi vile?
Kwala.
Kwala?
Kwala bandari kavu.
Haki ya Mungu, yani Kwala imenifanya kuwa nije, yani kuwa mtu ambaye mwenye furaha, mwenye amani, yani najisikia happy. Yeah, yani imenifanya niwasahau wanaume wote wa duniani ambao wamepita kabla yako.
Hivi nikuulize kitu?
Yes, niulize.
Nakumbuka uliniahidi kwamba kila kitu utaniambia.
Kweli kabisa.
Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Mke wangu, kabla ya mimi ushakuwa na wanaume kama wangapi?
Haki ya Mungu, kabla yako, yani mimi. Unalijua lile basi Shabibi?
Shabibi.
Shabalai.
Shabalai.
Abuti.
Abuti.
New Force.
New Force.
Alafu ongeze fuso hizi Mbili.
mbili.
Alafu haya mabasi haya watu wakae level city, alafu na wengine wasimame ila wabanane mishikaki kama mabasi ya Mbagala. Alafu zile fuso zile watu wajazane kama wanaume wanaenda kuzika. Yaani hapo ndo napata idadi ya wanaume wangu mimi.
No, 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 no.
Nimeua. Hichi 200,000, laki.
Hii ni tabia ya kimalaya malaya.
Wakati Mwenyezi Mungu amenibariki mtoto mashallah.
Hujanishawishi hata kidogo. Malaya usiokuwa na fizuli wewe.
Na wewe malize kabisa basi, na usifanye hiyo 100,000 tu.
Mimi nitakupa hiyo 100,000.
Kweli?
Toto.
Wananunulika. Ha. Lakini anakuuliza ngapi baba? Sababu yake ya kufanya kitendo kile ni pesa. Tukimuuliza kwa nini unafanya hivi? Nalipwa. Tunawajua, tutawasaka. Tutawasaka moja moja.
Hivi wenyewe mpaka mkutwe na chupi mkononi ndio mjijue wenyewe malaya au?